Tangulia chumbani nakuja.
Baruani tena?
Zai, oh Zai, una maswahibu, una maajabu. Zai, oh Zai.
Oya, njoo hapa. Sogea hapa. Kaza. Nasubiri nikuulize hapa.
Hapana.
Hujui nilichofuata?
Hapana shemeji.
Umekuwa bubu leo, sio?
Wewe.
Mwamba, sijaja kuuza sura hapa. Oh, unaboa ujue. Oya.
Mimi nitasema.
Unacheza na akili yangu, sio?
Hapana, sijui chochote. Sijui alikoelekea.
Kumbe ndo tabia yako, au sio? Ah. Ongea makavu basi.
Tafadhali sielewi chochote. Kakako mwenyewe kanipotea tu kwenye mazingira yangu sasa hivi sijui chochote.
Ah. Kumbe ndo tabia yako, au sio? Yule mzee ulichomfanyia ndo mdogo wangu unataka kumfanyia hicho hicho, au sio?
Sijui nikueleze kitu gani unielewe.
Kumbe ndo tabia yako, au sio? Sasa sikia. Kwa hapa umefeli. Umenielewa? Hapa umefanya nini? Hapa utoboi. Sikia mwamba. Naondoka. Umenisikia? Huyu mtu mlete mwenyewe nyumbani. Sawa? Umenielewa? Saa ngapi unamleta? Saa ngapi unamleta?
Baruani. Baruani. Baruani, fungua mlango. Mimi najua uko humo ndani. Baruani. Baruani, unisikii? Fungua mlango, najua uko ndani. Baruani, nifungulie mlango. Baruani. Baruani, fungua mlango. Baruani. Kwa nini unanifanyia hivi? Mimi nimekuwa kwenda kurudi, kwenda kurudi. Hakuna lolote unalofanya Baruani. Unanikosea sana. Mtoto watu yuko wapi? Mtoto watu anatafuta. Mimi napigwa. Nitakuja kuuliwa mimi, nitakuja kuuliwa mimi, nitakuja kuuliwa. Kwa nini unanifanyia hivyo Baruani? Kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi kwa kuhangaika kwenda huku kurudi huku.
Tatizo nini?
Unanizungusha natoka huku naenda huku natoka huku. Mimi nimekuwa kuhangaika tu kila time, niko huku niko huku niko huku, nakuja unanichukua unaniingiza ndani. Yaani sieleweki. Kitu ambacho nakihitaji bado tu hunipi.
Tatizo nini?
Mtoto wa watu yuko wapi? Mimi napigwa, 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 nishageuzwa ngoma. Nahitaji mtoto wa watu.
Hebu pita ndani.
Nimechoka mimi kudhalilishwa. Nimechoka Baruani kudhalilishwa.
Hebu pita ndani. Pita ndani.
Mtoto wa watu umemweka wapi?
Pita, hebu pita, tutaongea ndani. Pita.
Nikija tena chumbani, unanitoa huku unanipeleka. Yaani mmechoka udhalilishaji wako. Mtoto wa watu Baruani, mtoto wa watu anatafutwa. Mpaka mimi niuliwe. Ndio unavyotaka mimi niuliwe, si ndio? Unataka mimi nife, si ndio? Mimi nimechoka, mimi nimechoka.
Hebu pita, tutaongea ndani. Pita, tutaongea ndani. Tatizo nini?
Tatizo nini? Kwa nini unafanya yote haya? Kwa nini unafanya yote haya hali ya kwamba wewe unafahamu? Eh? Unafahamu mtu umemweka wapi, lakini still bado unanifanyia yote haya. Eh? Mtoto wetu umemficha wapi? Umenifanya mimi chombo chako cha starehe, si ndio? Ukinitia ndani na kutoa nje, si ndio? Ukinihangaisha tu mpaka miguu yangu inauma kwa kutembea. Hebu kuwa na huruma basi. Kuwa na huruma, mimi nimechoka na haya matatizo. Unanikosea sana Baruani. Unanikosea sana. Mtoto wetu yuko wapi? Familia nzima amekaa nyumba na amekaa vikao, namtaka kumtoa. Nienda kumtoa wapi? Naenda kumtoa wapi? Umeficha chumba gani huku? Umeficha kule? Ni wapi umemficha? Niambie ni wapi umemficha?
Kwani huu uchungu uliopata wewe na uchungu uliopata mimi, nani aliopata uchungu mkubwa? Nakuuliza hivi, wewe umepitia uchungu kuliko uliopitia mimi? Au hukumbuki? Au unajisaulisha? Leo wewe unalalamika kitu kidogo tu unalalamika. Eh? Au nikukumbushe kama ushasahau? Nikukumbushe? Eh? Nilikuwa na maisha yangu mazuri. Ni wewe uliosababisha. Mimi nilikuwa na nyumba yangu, nilikuwa na gari yangu, nilikuwa na shamba langu ambalo nalitegemea. Umeuza nyumba yangu, umeuza gari yangu, umeuza, nilikuwa na kila kitu chote umeuza. Au sasa hivi huelewi? Unajisahaulisha? Basi kama umesahau, mimi sijasahau hata neno moja. Sijasahau hata kitu kimoja. Kila ulichonifanyia bado kiko kichwani mwangu na bado nakikumbuka. Mimi sio wa kuishi maisha haya. Mimi sio wa kuishi maisha ya shida kama haya. Mimi sio wa kusaidiwa sehemu ya pa kukaa, ila sababu ni wewe. Hii nyumba nayokaa nimesaidiwa tu. Mwenyewe akija hata sasa hivi mimi nafukuzwa na hamu. Sijui nitakwenda kuishi wapi. Umenitoa ndani ya nyumba yangu niliyojenga mwenyewe kama mbwa mimi. Au kumbuke? Sina mtoto wa kunisaidia kusema kwamba nitakwenda kwa mwanangu. Mimba zangu ngapi umetoa? Hebu sema mimba ngapi ulizotoa zangu mimi? Kisa nini? Ujana? Unataka kula ujana au unataka nini?
Hebu niambie nini ambacho nilikuwa sijakupa? Nini sijakupa wewe? Niambie ambacho sijakupa wewe nini? Na uzee wangu hivi nilikuwa nakwenda klabu kwa kukustarehesha wewe. Mme wangu leo nataka niende klabu na kupeleka klabu kwa kukustarehesha wewe. Mme wangu leo nataka upike napika kwa kustarehesha wewe. Umri huu uliokuwa nao mpaka kufua nimeshafua kwako. Hebu sema nini ambacho sijakupa au nini ambacho sijakufanyia? Kwa hiyo yale yote nilokufanyia haya ndiyo malipo. Ndiyo malipo ya kunilipa mimi haya. Nijibu au huna jibu? Nataka jibu. Haya ndiyo malipo ambayo unanilipa kwa kile nilichokufanyia? Kumbuka siku ya mwisho tuliyogombana uliotoa kwenye nyumba, nilikwambia haya yote unayoyafanya utakuja kujuta na Mungu atakuja kukulipa. Angalia sasa. Umekumbuka, umesahau kitu ambacho umeniahidi kwamba unanipenda na hutoniacha mpaka mwisho wa dunia. Na huyo kijana nilikwambia, au sikukwambia mimi kwamba wewe unatembea na fulani, wewe mwenyewe uko na fulani? Sikukwambia, lakini ukakataa kata kata, ukasema watu tu wanakuchukia, watu tu wanakusingizia, wakusingizie watu una nini wewe? Au watu wakuchukia una nini wewe? Mnavuruga mali zangu, unachukua mali zangu, unakwenda kutembea na watoto wadogo kama wale. Hii ni kunizalilisha. Mpaka talaka. Mwanamke nimekuoa kwa ndoa, lakini talaka umejipa wewe mwenyewe. Au hujui kwamba wewe ni mke wangu? Ukajipa wewe talaka mwenyewe, ukaenda kuolewa na mume mwingine. Umesahau? Aisha. Aisha nini? Hii nini sasa? Umefanya nini? Ina maana hii hati umeibadilisha nini? Aisha. Aisha. Hebu unaongea na nani? Hebu kwanza ongea na mimi. Hebu ongea na mimi. Nini sasa Aisha? Ina maana umebadilisha hii hati ya nyumba? Mpaka gari Aisha umebadilisha jina. Aisha, mbona unanifanyia hivi mke wangu? Nisikilize. Haya, ongea, ukimaliza nataka jibu.
Hapo hapo kwenye geti leusi. Ingia.
Sikia nikwambie. Hizi karatasi kila kitu kinajieleza. Baruani, nadhani unanielewa vizuri sana.
Sijakuelewa hata kidogo, sijakuelewa kabisa.
Sikia, hiki kilichoandikwa kwenye hii karatasi. Nadhani unajua sana kusoma. Naelekea kwa hizi mali zote unazoziona ni ziko chini yangu mimi. Nadhani utakuwa umenielewa Baruani.
Kosa langu nini mimi? Nini kosa langu mimi?
Hizi mali sio za kwako tena na unatakiwa utoke. Huwezi kuondoka hata na kijiko wala chochote humu ndani.
Aisha mke wangu, nini kosa la Aisha? Aisha, unaenda wapi sasa? Unaenda wapi?
Unanipiga si ndio?
Ndio.
Unanipiga?
Ndio.
Njoo utoe takataka hii.
Toka wewe.
Pita njoo chukua takataka toa nje.
Nani hamna wa kunitoa humu ndani, hamna hii nyumba yangu, nani akanitoa?
Chukua takataka toa nje.
Nani hanitoi mtu yoyote humu ndani humu?
Toa takataka hii.
Hii ni nyumba yangu na hamna wa kunitoa. Nani akanitoe kwenye nyumba yangu?
Hebu tatoka.
Hakuna hata mmoja. Alo, hunijui sikujui, wala hujui nimeanzaje. Una